Wanafunzi 121 wa Chuo Kikuu cha Dodoma (UDOM) wameondolewa katika mfumo wa masomo kwa tuhuma za kuchezea matokeo huku kesi 15 zikiendelea na uchunguzi zaidi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kitengo cha mawasiliano na masoko cha chuo hicho, jumla ya wanafunzi 170 walituhumiwa kuchezea mfumo wa matokeo SR2 mwaka 2023/24. Serikali iliunda kikosi kazi kilichohusisha wataalamu wa mfumo wa kompyuta kuchunguza tuhuma hizo na kuwasilisha ripoti Chuo Kikuu cha Dodoma, imeeleza taarifa hiyo. Imebainisha kuwa baada ya kupokea ripoti hiyo, hatua za ndani zilianza kuchukuliwa ikiwa ni pamoja na kuwapa wito watuhumiwa kufika chuoni kusikiliza kabla ya kutoa uamuzi kwa mujibu wa kanuni. Jumla ya wanafunzi 148 walisikilizwa, wanafunzi 32 hawakufika kusikilizwa. Katika wanafunzi waliosikilizwa, 121 walipatikana na hatia kuhusika na kikao cha seneti ya chuo kilipitisha kuondolewa masomoni. Taarifa hiyo imeeleza kuwa kesi za wanafunzi 15 zinaendelea na uchunguzi zaidi huku wanafunzi wakikutwa hawana hatia. Imebainisha kwa mujibu wa taratibu za chuo hicho, mwanafunzi ambaye hajaridhika na maamuzi ya seneti anapewa nafasi ya kukata rufaa. Hivyo, wanafunzi ambao hawajaridhika, taratibu ziko wazi, wana fursa ya kukata rufaa kupitia mifumo iliyowekwa na chuo, imeeleza sehemu ya taarifa hiyo. Imeeleza kuwa dirisha la rufaa hufunguliwa wiki 2 baada ya matokeo ya mitihani kutoka na kufungwa baada ya wiki 2, na mwanafunzi ambaye yupo nje ya muda anaruhusiwa wakati wowote kuomba kukata rufaa. Chuo kinasimamia taratibu, kanuni na sheria za kimtihani ili kulinda ubora wa taaluma na hadhi ya chuo pasipo kumuonea mtu yoyote. Rais wa serikali ya wanafunzi wa UDOM Mohamed Mohamed amesema serikali ya wanafunzi ilishiriki katika vikao vyote vya maamuzi vya chuo ambavyo wanafunzi hao waliitwa na kujitetea kuhusu tuhuma hizo. Kwa mujibu wa sheria za chuo, wanaweza kukata rufaa kama hawajaridhishwa na maamuzi ya seneti walioyatoa, na pia kwa wale walioridhika wanaweza kuomba tena kusoma, lakini si kwa ile kozi ambayo walikuwa wakisoma awali. Hata hivyo, jitihada za kuwapata wanafunzi walioondolewa katika masomo zimegonga mwamba baada ya ofisi ya serikali za wanafunzi ya chuo hicho kusema wanawafahamu kwa majina na hawana namba zao za simu. Kwa siku kadhaa katika mitandao ya kijamii kumekuwa na ujumbe ukitembea kwa mitandao ya kijamii ukielezea kuhusu wanafunzi kadhaa waliotarajiwa kuhitimu masomo yao kati ya mwaka 2023 2024. Zaidi ya wanafunzi 400 wamefutwa masomo kwa tuhuma za jumla. Taarifa hiyo ilieleza uongozi wa chuo uliwaambia wanafunzi hao kwamba wameingilia mfumo wa matokeo na kubadilisha matokeo yao. Wanafunzi hao walizuiwa kufanya mahafali kwa mwaka 2023 na badala yake walikamatwa na kupelekwa polisi ambako simu zao zilichukuliwa kwa ajili ya uchunguzi na wamekaa mwaka mzima bila kupewa taarifa ya uchunguzi huo na hawajui imeishia wapi. Taarifa hiyo ilisema Januari 2025 wanafunzi hao waliitwa kituo cha polisi kutoa maelezo na mpaka sasa hawajawahi kupewa taarifa ya nini polisi waliona kwenye simu zao ili waweze kujitetea au kutoa utetezi wao kwa ufasaha. Walichoona ni kuwa discontinued kwenye mfumo wa chuo. Wanafunzi hao wanalalamika kwamba wamefanya jitihada za kuuliza uongozi wa chuo kuhusu haki yao ya kusikilizwa au ya rufaa na wamejibiwa wakate rufaa kwa seneti ya chuo. Taarifa hiyo inasema kuwa wanafunzi hao walipokwenda kwa ajili ya kufanya utaratibu wa rufaa kwa seneti kama walivyoelekezwa, seneti wamesema muda wa rufaa umeisha, hivyo hawana muda wa kuendelea kupokea wala kusikiliza rufaa. Naye mkurugenzi wa mawasiliano na masoko wa Chuo Kikuu cha Dodoma, Rose Mdami, alitoa ufafanuzi huu.
Nitangulie kusema kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma kina utaratibu sawa wa kuhakiki mifumo yake, usalama wa mifumo kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani, sawa,
Ndiyo. Ndiyo.
na kwamba katika kufanya uhakiki wa hiyo mifumo ndio tulipobaini kwamba kuna udanganyifu ambao umefanyika, ambao ni udukuzi wa mfumo, ambao udukuzi huo ulipelekea wanafunzi 170 kuingia kwenye tuhuma, wakatuhumiwa kuhusika kwenye huo udanganyifu au kuchezea au kudukua mifumo.
Ndiyo.
Sasa chuo kiliunda tume au timu ya watu wa ndani ambayo iliweza kufanyia au kupitia mifumo yake na kuweza kubaini ukweli wa jambo hilo.
Ndiyo.
Na baada ya hapo tulihusisha vyombo vya usalama ambavyo navyo walifanya kazi yake kuweza kujiridhisha kuhusiana na mfumo kudukuliwa. Na baada ya hapo tulipopata taarifa kuhusiana na mwenendo mzima wa ripoti ya uchunguzi huo, ndipo tulipounda timu nyingine ya ndani, ikiwa ni timu ya tatu ya wataalam wa mifumo, serikali ya wanafunzi, wanasheria wa chuo pamoja na wataalamu wengine, ambao hawa waliweza kuwapa fursa wanafunzi wote waliotuhumiwa kufika kwa ajili ya mahojiano ili tuweze kusikia upande wa pili.
Ndiyo.
Na katika zoezi hilo Wanafunzi 148 waliitikia wito, wanafunzi wengine 32 hawakujitokeza, na wanafunzi katika hao tulifikia hatua kesi 15 bado zinaendelea. Hizi hazijatolewa hukumu kwa sababu swala lao bado liko kwenye uchunguzi. Wanafunzi 121 hao wamesitishwa masomo kwa sababu moja kwa moja ushahidi ulionyesha kwamba wamehusika kwenye kufanya udanganyifu, na wanafunzi wengine wawili hawa walisamehewa ama kusamehewa, waliachiwa huru kwa sababu hawakuonekana kuwa na makosa. Na kwa mantikio, baada ya kamati hiyo kumaliza kazi yake, iliweza kutoa taarifa ikapelekwa kwenye seneti ya chuo ambayo ndio mamlaka ya mwisho ya Chuo Kikuu cha Dodoma kwenye kutoa hukumu au kufanya maelekezo au kufanya maamuzi kuhusiana na suala hilo la hao wanafunzi. Na maamuzi haya yalipitishwa na baraza na kamati ya baraza, kamati yalipitishwa na seneti ya chuo. Na kwa sheria zetu ni kwamba maamuzi yakishapitishwa na seneti, kinachofuatia ni wanafunzi hao wanaweza ndani ya wiki 2 kupata rufani kama wataona kwamba hawakutendewa haki. Na wale ambao hawakujitokeza, kwa sababu tulitumia njia mbalimbali kuwaita ili waweze kushiriki kufanya mahojiano, wao wanaweza wakafika pia wakati wowote, kamati ipo, watasikilizwa na wao wapate haki yao ya kusikilizwa ili maamuzi yaweze kuendelea. Na kimsingi tunafanya hivi kwa sababu tunalinda ubora wa taaluma ya Chuo Kikuu cha Dodoma, na kwamba hatutakuwa tayari kuzalisha wanafunzi au wahitimu ambao hawana ubora kwa sababu wameweza kufanya udanganyifu kwenye mifumo, kitu ambacho nafikiri hakikubaliki kwa mtu yoyote na kwa jumuiya yoyote. Hakuna anaweza kuafiki kuendelezwa kwa vitendo vya namna hiyo. Kwa hiyo kiufupi, hiyo ndio taarifa ambayo naweza nikakupa kuhusiana na swala hili.
Hello my beautiful people, karibuni Idazara. Ni wauzaji wa multivitamin, supplements pamoja na body care. Tunapatikana Mwanza mjini, junction ya Deluxe, barabara inayoshuka kwenda U-turn. Lakini pia tunapatikana kwenye platform za social media zote kwa jina la Idazara. Karibuni sana Idazara, awaken your inner glow.
Hili ni tukio la mara ya kwanza, sababu unajua zamani hatukuwa tunatumia mifumo. Sababu teknolojia imebadilika sasa, tumeingia kwenye kutumia mifumo hii ya kompyuta kurahisisha masuala ya uhifadhi wa kumbukumbu, lakini masuala ya utunzaji wa mitihani na kadhalika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea, na pengine si mara ya kwanza, si chuo cha kwanza kupatwa na tatizo kama hili, lakini kwa kujibu swali lako, hii ni mara ya kwanza tukio limetokea. Nadhani ni swala la kujifunza na ni swala pia la sisi wazazi na walezi pamoja na wanafunzi wenyewe kutilia mkazo swala la elimu. Elimu ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu kama tutaendelea kulea kizazi cha aina hii cha wanafunzi ambao wanataka shortcut za maisha, kwa maana kwamba wanakuja shuleni badala ya kuchukua muda wao kusoma wanafanya vitu vingine starehe, alafu mwisho wa siku wakitegemea kwamba watatumia mifumo, kudukua mifumo kubadilisha matokeo. Hii ni hatari kwa taifa, sababu hebu pata picha kama aliyedukua ni daktari, anasomea udaktari, alafu amefeli, anakwenda kutibu watu, tutakuwa na aina gani ya madaktari? Tutakuwa na aina gani ya wanataaluma? Lakini ni swala ambalo sisi wote tunatakiwa tulivalie njuga na kulikemea katika taifa letu. Sio jambo la kufurahisha, sio swala la kufurahia, ni swala la kuhujumu mifumo, lakini ni swala pia la kuhujumu elimu. Kwa hiyo mimi nafikiri ni swala ambalo tunatakiwa kulipigia kelele wote kwa pamoja, na wanafunzi wachukulie kwa dhati kabisa kwamba hii ni hasara, kwa sababu kama mtu amekaa miaka 3 shuleni, anakuja kuchezea maisha yake dakika ya mwisho, anapoteza miaka yake yote 3 aliyokaa shuleni, sio jambo zuri, na hata kama mzazi, kama mlezi, si jambo la kufurahia. Kwa hiyo mimi nafikiri tutilie mkazo elimu. Ni vizuri tukawa tunatilia mkazo masuala ya elimu kama nilivyosema, lakini tufuatilie vizuri elimu tunayopewa ili tuweze kuwa wataalam sahihi kwenye hii nchi yetu.
Hii ni News Update Media, endelea kutufuatilia kwa undani wa taarifa hii.